Hadithi, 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 simulizi, simulizi na hadithi. Bwana na familia yake. Hapo zamani alikuwepo bwana mmoja, alipenda sana familia yake. Alijaliwa mke mzuri sana na watoto saba. Mji mzima ulimwonea wivu sana kwa ule urembo aliokuwa nao mkewe. Katika wale watoto saba alikuwa na mabinti sita warembo kuliko mama yao na kijana wa kiume aliyemfanana sana. Usiku mmoja yule baba alimuita mkewe waongee. Alimwambia, mke wangu, nahitaji kuondoka kwenda mbali, naomba uniruhusu, maana maisha yanazidi kubadilika na sina cha kuwalisha. Mkewe alimpa ruksa na baraka zake akaondoka. Miaka mingi sana ilipita, yule bwana alizeeka, lakini huko alikoenda hakufanikiwa. Hali ya ule mji ilikwisha badilika na yeye alisahaulika. Njia ya kurudi kwake hakuikumbuka tena, ilimbidi akae pembezoni mwa barabara atafute msaada. Majira fulani ya jioni alipita mwanamke akamshangaa, kisha akamuuliza, wewe si bwana fulani? Yule bwana alimjibu, ni mimi, nafurahi umenitambua, nielekeze nifike nyumbani, maana ni muda sana toka nimeondoka, sikumbuki njia. Yule mwanamke alimwangalia kwa huruma sana, kisha akamwambia, pole sana kwa yaliyokukuta. Ni muda sasa familia yako hatunayo tena. Mkeo na watoto wote waliteketea siku moja kwa ajali ya moto. Yule bwana alikuwa kimya akimshangaa yule mama. Baadaye akasimama akashika bega la yule mwanamke akasema, kumbe ndiyo maana miaka yote sijafanikiwa. Mja wangu alijua kuwa natafuta bure tu. Yule bwana alimuomba yule mwanamke amweleze maisha aliyoishi familia yake pindi alipokuwa mbali. Miaka kadhaa baada ya kuondoka, ndoto zao zilibadilika. Mwanao wa kiume aliyependa kuwa rubani ilimbidi awe usukani aendeshe familia. Mizigo mingi kuibeba mwenyewe alielemewa. Binti zako ikabidi wawe matingo, wakate tiketi kwa kila abiria alotaka kuketi kwenye maisha yao. Maana huzuni, maumivu na taabu ziliwasogelea na kuwanyemelea. Kiukweli sikumbuki ni lini kuwaona wakiwa pamoja na furaha. Muda mwingi tuliwaona wakizozana na hali zamu yake kuwa manyanga. Nakumbuka siku moja tulimsikia mkewe akipiga yowe, akiachanisha ugomvi kati ya kaka na sponsor aliyejitokeza kutaka kushika usukani. Kwani wewe ni nani hasa? Muda wote huu umepambana na hakuna ulichopata. Ama unataka tushinde na njaa? Kama dua zetu zimejibiwa, achia usukani. Tulisikia akisema hivyo. Kijana wako ni kama alishikwa na wazimu uliochanganyika na maumivu ya kunyang'anywa nafasi ya kulea familia. Kisa mwanaume mmoja Filauni aliyejipata yupo tayari kuilisha familia. Mara ya mwisho tulisikia akisema, heli, heli tukose wote. Na siku ya tatu baada ya hayo, na nyumba inafuka moto na moshi mzito ukawafanya mateka, na huku walipotea bila ushahidi. Hivyo hatujui nini kilipelekea moto ule, na hata yule sponsor hakuonekana tena. Pole sana mzee, labda usingeondoka leo familia yako ingekuwepo. Yule bwana alipiga goti akajipiga mara tatu kifuani, kisha akasema, Ee Mola wangu, kama ni sheitani alikuja kuijaribu familia yangu na vivyo hivyo mja wako Ayubu, nami nimeushinda sasa. Amechukua mke na watoto zangu, nami nirejeshe maradufu ya wale aliowachukua kwangu. Najutia kwa nini niliondoka. Nawe kwa nini Mola wangu ulikaa kimya hukunionyesha alama za nyakati kama Tomaso, nami nipate kuamini kama wewe ndiye Masihi. Unajua nini kilifuata? Kilichofuata hakuna kilichorudi, hakuna kilichorudi kabisa. Jaribu lilipita na yeye alibakia. Poleni, mwisho huu si wa maaba wala si mtamu.